Nukta inayofuata yasema ta'jilul fitri, kuwahisha kufungua. Ta'jilul fitri, kuwahisha au kufanya haraka kufungua. Tumeona daku sunna licheleweshwa. Kufungua sunna ni kuwahi kula baada tu ya jua kuzama. Usisubirie adhana, wala usisubiri kuona nyota, wala usisubirie kwenda nyumbani kula chakula cha jumla jamala ndo wafungua pale. Hapana. Ta'jilul fitri, kuwahisha kufungua. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hilo ni kwa kauli yake Mtume swala na salamu ziwe juu yake aliposema, la yazalu nnasu bikhairin, hawataacha watu kuwa katika kheri, ma ajjalul fitra, muda wa kuwa wamewahisha kufungua. La yazalu nnasu bikhairin, hawataacha kuwa watu wamo ndani ya kheri, kila siku watakuwa wamo ndani ya kheri tu watu hao. Kwa nini? Ma ajjalul fitra, muda wa kuwa wanawahi kufungua, wanafanya haraka kufungua. Muda wa kuwa wanafungua kwa haraka, basi watakuwa wamo ndani ya kheri siku zote, kuonyesha kwamba jambo la kuwahi kufungua ni kheri, kuchelewesha ndio kinyume chake. Sasa si kheri, bali itakuwa ni shari hiyo. Rawahu Sheikhani, hadithi hiyo amepokea mashekhe wawili. Bila shaka ushajua mashekhe wawili ni wepi, eh? Al-Imam Ibn Daqiq Al-Idi ana maneno anasema katika Ihkamul Ahkam, ta'jilul fitri ba'da tayaqqunil ghurubi. Mshafi huyo, Ibn Daqiq. Ta'jilul fitri, kuwahisha kufungua, baada tayaqqunil ghurubi, baada ya kuyakinisha kuzama jua, ukapata yakini kwamba jua limezama, kule kuwahi kufungua mustahabun biittifaqi, ni jambo lenye kupendezesha kwa makubaliano wanawachuoni wote, hakuna anayepinga hilo. Wadaliluhu hadha alhadithu, na dalili yake jambo hilo ni hadithi hii tuliyosoma, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra. Kisha akasema Ibn Daqiq, wa fihi dalilun ala almutashayyi'a, na ndani ya hadithi hii kuna dalili kwa wale wenye kujifanya wao ni wafuasi wa Ali na Husaini. Nani hao? Mashia. Anasema ndani yake kuna dalili dhidi ala almutashayyi'a, dhidi ya mashia, alladhina ambao yuakhiruna ila dhuhuri an-najmi, wao wanachelewesha kufungua hadi kufikia kudhihiri kwa nyota. Mashia wao hawafungui kwa kuzama jua wala kusikia hizi adhana zenu, hilo haliwashughulishi wala haliwasumbui wao. Wao kufungua kwao ni kudhihiri nyota. Likishaingia giza kama sasa hivi giza totori, kuna nyota, sasa wao ndo wanafungua funga zao. Nani hao? Almutashayyi'a, Mashia. Ndio maana wanawachuoni wetu wa Ahlu Sunna wakatoa challenge moja, mpaka leo haina jawabu na wala haitapata jawabu kwa Mashia. Hakuna ibada yoyote ambayo imeendana sawa baina yetu sisi na Mashia katika dini yao yote na dini yetu sote. Kama ipo waleti. Hakuna ibada hata moja ambayo sisi na wao tunavyoanza hadi tunamaliza ndiyo hivyo hivyo, hakuna tofauti, hakuna ibada hiyo, kuonyesha kwamba hiyo ni dini nyingine sasa, sio Uislamu. Kwa nini iwe Uislamu kisha tupishane katika ibada? Hakuna ibada hata moja ambayo Mashia wanaifanya na sisi tuifanya, hatujatofautiana mwanzo mpaka mwisho wake, hakuna. Ibada zote Mashia wameenda kinyume na sisi, imetakuwa mwanzo au kati au mwisho, lakini hatuwafikiani katika ibada kwa 100%. Kama hii mfano mdogo ya funga, sisi twafungua kwa kuzama jua, lakini wao wanafungua wakati gani? Usiku zikidhihiri nyota, tayari ishatofautiana. Kwa hiyo hivyo hivyo katika swala, angalieni swala zao, wanasujudu kwenye vijiwe. Angalieni utaratibu wa swala zao. Kuna swala wanazoswali mbili mbili kwa kuzikusanya, hawaswali nne. Kwa nini? Kwa sababu wao ni dini nyingine, si Waislamu. Leo ingekuwa ni Uislamu tungeafikiana kwenye mambo mengi kama tunavyoafikiana na hawa jamaa zetu watu wa Maulidi, ni Waislamu na sisi Waislamu. Angalia ibada zetu tunavyoendana sawa, isipokuwa katika mambo tu ambayo wao wapenda kula kula tuwagombeza, lakini ibada zetu nyingi zaenda sawa. Wanapopenda kula tuwarudisha nyuma, hapo huo ni uroho, si ibada.
Hapo tuwapiga breki kidogo, sawa. Lakini ibada zetu tutafungua sote likizama jua, sawa, hatuna tofauti na mema mondo hawa kila Imamu Nawawi wanasema kula daku ni sunna, na sisi wafanya hivyo hivyo, kuchelewesha ndio inapotakiwa, na sisi tunasema hivyo hivyo. Lakini njoo kwa mashia sasa, hakuna ibada hata hiyo moja ambayo tumeenda sawa, kuonyesha Uislamu na Ushia ni dini mbili tofauti. Muislamu si mshia, mshia si Muislamu. Akitaka ndiyo hivyo, hajataka ndiyo hivyo hivyo. Kukataa kwake mshia kwamba sisi Waislamu kujidai huku hakutudhuru chochote sisi, wao si Waislamu. Ndio maana tutofautiana kwenye ibada zote. Hata hija yao wao wanaona hija hasa iliyokamilika ni huko Karbala kwenye kaburi la Husaini, hiyo ndio hija yenyewe. Sisi tunaona wapi? Ni Maka. Naona kila ibada sisi tukosana na mashia, wao ni mbali na sisi ni mbali. Kwa wao Ibn Daqiq anasema ndani yake kuna dalili dhidi ya mashia ambao wanachelewesha kufungua mpaka kudhihiri kwa nyota. Lakini vile vile kuna athari ambayo nitaiwacha, tuendelee mbele kwanza. Nukta ya pili, ayuftira ala rutabin, mtu kuftari kwa kula tende tosa. Rutabin, tende zile tosa. Mnazijua tende tosa? Au hamjakaa Arabuni? Au hamjafika? Si watembezi. Tende, kuna tende inaitwa tosa. Tukizipata tutakuja kuonyesha, lakini kwa ufupi tende tosa ni aina fulani ya tende nzuri zenye kuvutia, ladha yake pia ni tamu, na mweko wake ulivyo kama vile ina maji ndani hivi, haijakauka vyema, lakini hapo kwenye umaji umaji ndipo inapoliwa hapo. Ikisubiriwa ikauke, ishabadilika, sio tosa tena, kwani tamru, tende kavu hiyo, kama hizi zinazokula sisi, gredi ya mwisho kabisa, tende kavu hizi tunakula sisi sote hapa Tanzania, hizi ni tamru, tumur, tamarat, tende kavu. Hatuli rutabi sisi, hakuna mtu akununua rutab ovyo ovyo, sababu ni watu wa bajeti nyingi. Mnapokuwa kidogo mambo yenu kwa bajeti, vile vitu vya gharama pia haviletwi kwa sababu hakuna wanunuzi. Kwa tunaletwa vile ambavyo tuweza kuvinunua. Kwa rutab ndio ambacho Mtume alikuwa akipendelea kukila, tende tosa ambayo ndani yake kama ina maji. Lihadithi, kwa hadithi Mtume aliposema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah, yuftiru ala rutabatin, anafungua kwa kula tende tosa, kabla an yusalli, kabla ya kuswali swala ya magharib. Kwa hutakiwi kuswali wewe sunna, ufungue kwanza ule tende tosa. Fa in lam takun rutabatun fa'ala tamaratin, na zisipokuwa tende tosa basi ni kwa tende kavu. Fa in lam takun rutabatun, na zisipokuwa tende tosa fa'ala tamarati, basi ni kwa tende kavu. Mtume akikosa tende tosa hakupata, alikuwa anakula hizi za kawaida, tamarati, tende kavu hizi, anachukua hizi anafungua kabla hajaenda kuswali. Fa in lam takun, na zisipokuwa tende kavu, kwa maana hakupata tende kavu, tosa akakosa, kavu hakupata, kwa maana hamna tende. Hasa hasawati min ma'in, basi alikuwa Mtume hunywa fumba la maji. Hasa hasawati min ma'in, hunywa fumba la maji. Fumba la maji mnalifahamu eh? Kama tulivyotoa maelezo juu kule, anachukua mkono wake, anachukua maji, anakunywa fumba la maji baada ya kukosa tende, tena rutab, kisha tamri, mwisho kabisa, hatua ya mwisho ni kunywa maji. Ndiyo sunna, ndio mwenendo wa Mtume. Kunataka ukifungua tu utafute rutab ilipo, si rahisi kuipata, lakini hizi tumur, tende kavu zimejaa zauzwa madukani, kilo, robo, uenda kununua unafungua. Kwa hiyo au zimeletwa msikitini ukajitilia sadaka, anza na tende, acha chupa la maji baridi hilo, weka pembeni. Hata kama roho haitaki, nafsi yako haitaki, hata kitu cha mwanzo kitu kibaridi kibaridi, sema na nafsi yako, fuata sunna, kula tende, kisha buya maji yako sasa ya baridi, kama kitaalamu yaruhusika. Sio, kuna wataalamu wanasema usitie maji baridi, Ewe ndio kifungua kinywa. Wenyewe mnajua zaidi huko, mtafahamishana wenyewe mkikaa faragha. Kwa fa illa mtakun, na isipokuwa tende kavu, kakosa tende zote Mtume, hasa hasawati mimmain, alikuwa anakunywa fumba la maji. Ndani ya hadithi hii ndani yake kuna mapendekezo ya kutanguliza kula tende mtu kabla ya kitu chochote wakati wa kufutari. Akikosa tende basi anywe maji, lakini vile vile hapati mtu dhambi ikiwa ataacha kutumia hivi vyote, akaamua kunywa juisi yake, kaamua kuanza na tikiti maji, kaamua kuanza kula papai, mwingine akaanza na embe lake, kila mmoja na mwingine akachukua kalimati kwao, kiadhani kiadhiniwa ala njiani kalimati zake, chukua huko kwao huko kalimati zake kazifunga janazo msikitini. Si haramu, lakini hukufuata sunna. Sunna ni kuanza na tende, ukikosa maji. Baada ya hapo utaleta hivyo vingine. Sasa mambo ya kalimati, mambo ya tambi, mbona wengine hawajui kufungua. Akifungua yeye ala, kufunga yake yeye anakula kabisa, anamaliza kila kitu. Kama ni tende ataongoza kwa kula nyingi msikitini, watu wapata tatu tatu, yana 23, 44, amekamata mkononi ala moja moja, chupa la maji ya baridi pembeni. Sasa huyu anafungua au anakula kabisa? Afu kutoka hapo anda nyumbani pia andakula. Wapo hasa watoto wadogo, watoto wengine ambao wana tabia mbaya kabisa. Yeye kufungua anza na sigara, ana sigara yake nyota ambayo haieleweki mbele wala nyuma. Adhana hiyo mwenye asubiri adhana awasha, anza na sigara. Yaani mwili umekaa wazi muda mrefu, kisha anatia madhara ndani ya tumbo lake. Wakuonewa huruma hao. Kafungua lakini kwa jambo la haramu na anapata dhambi. Ayadu inda fitrihi, ni mtu kuomba wakati wa kufungua kwake. Wakati umefungua unatakiwa uombe dua pale. Lihadithi, kwa sababu ya hadithi, lihadithi qala Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah swalla na salamu ziwe juu yake, idha aftara, pindi anapofungua, pindi anapofutari kutoka kwenye saumu, qala, anasema dhahaba ad-dama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba ad-dama'u, kimeondoka kiu, kile kiu kile kimeondoka, kiu imeondoka tayari. Dhahaba kwa maana zala, imeondoka ile kiu. Wabtallat al-uruq, na imetota maji mifupa. Wabtallat al-uruq, na imetota maji, al-uruq mishipa, sasa imepata maji, sasa imetota maji. Ay rabatati al-uruq baada an yabisat, imepata maji sasa mishipa baada ya kuwa imekauka mchana kutwa haikupata maji kwa sababu ya mtu kafunga. Kwa anapoingiza kinywaji pale inakuwa mishipa sasa imepata maji. Wa thabata al-ajru insha Allah, na umethibiti ujira akitaka Allah. Ndani yake kuna kuomba dua, mtu ana matarajio mbele ya Allah. Anaposema wa thabata al-ajru haina maana ana uhakika kwamba ujira wa funga yangu umethibiti. Haya ni makusudio na kuomba dua, mtu kuwa na tamaa ya kukubaliwa funga yake. Anasema ne imethibiti, umethibiti ujira wa funga insha Allahu, akitaka Allah. Kauli ya sawa, kauli ya sawa, hadithi zote zilizokuja kuelezea dua wakati wa kufunga hazijathibiti hadi hii tuliyosoma. Utaona sasa hiyo mpya, si mpya. Wanawachuoni wanaosema hivyo. Wanawachuoni ukirudi kwenye vitabu utakutana vitabu vyenye tahqiqi na maelezo na kuweka khilafu, kuweka njia za hadithi, kurajihisha, mwanachuoni huyu kasema hili, yule kasema lile, ya sawa ni hili. Ukifuatilia utaona hadithi zote zimetiwa udhaifu ndani yake, kwa maana ni dhaifa, zina aina za udhaifu ndani yake, hazijathibiti kulingana na vigezo vya wanachuoni wa hadithi, hazijakidhi vigezo zote. Hadi hii tuliyosoma ina maneno hii kwa Sheikhul Albani kaidhofisha katika Irwaul Ghalil, haijathibiti. Kwa sababu gani? Wanasema ndani yake katika sanadi yake wale wapokezi wale, hadathana fulani an fulani, kuna bwana anaitwa Marwan ibn Salim. Huyu Marwan ibn Salim ni majhulul hal, Hali yake haifahamiki kwa wanawachuoni wa hadithi. Je, ni mtu thika, ni dhaifu, ni mtu saduq au yukoje Marwan ibn Salim? Na hii ni dosari katika hadithi. Akiwepo mtu hafahamiki hali yake, hadithi haipokelewi, kwa sababu huenda kwa ni muongo. Hii hadithi ameitunga yeye, ameianzisha yeye hapo kwa ajili ya kumwepushia Mtume kumsingizia uongo, hadithi inawekwa pembeni. Miongoni mwa hizo ni hii hapa, ndani yake kuna Marwan ibn Salim, hali yake ni majhul, hafahamiki hali yake. Kwa wanachuoni wameiweka upande hadithi hii, haifanywi kazi, lakini imeenea kwenye vitabu vya fiqh kwamba ndio dua ya kufungua. Sasa tukifungua tusemeje? Labda tuje hapo sasa, tukifungua tuseme nini? Ikiwa hadithi zote za Yesu kuna dua gani? Nitakuuliza tena, kwani ukinywa maji kawaida wasemaje? Jawabu la hapo ndio la huko. Sasa wasemaje, Sheikh wa Kongo? Bismillah. Basi ikiwa Ramadhani, ikiwa si Ramadhani, bismillah wala tende yako, bismillah unakunywa maji yako au juisi yako, vyovyote vile, bismillah unakula. Lakini tukihakiki hadithi sasa kiundani, hakuna iliyothibiti hata moja. Sawa, eh? Tuondoke hapo. Sema rawahu Abu Dauda wa huwa hasanu, dha'afahu al-Albani fi irwa'i al-Ghalil. Kwa nini imedhoofishwa? Sababu ni hiyo tuliyoitaja. Wasaimu la turaddu da'watuhu, anasema wasaimu, na mfungaji mwenye kufunga, la turaddu da'watuhu, hayarejeshwi maombi yake. Mwenye kufunga hayarejeshwi maombi yake. Kwa hili kaliingiza kama faida hapa. Tunazungumzia sunna za funga, lakini kaingiza kama faida kwa mfungaji. Kuna maombi ambayo hayarejeshwi, akiamua kumwomba Allah basi Allah hukubali, maalum kwa mwenye kufunga. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, thalathu da'awatin la turaddu, maombi aina tatu hayarejeshwi. Thalathu da'awatin la turaddu, maombi aina tatu hayarudishwi, hayo hayana kizuizi mbele ya Allah. Maombi hayo yakielekezwa kwa Allah, Allah hakuna zaidi ya kuyakubali, hayarejeshwi maombi hayo. Anayosema hayo ni Mtume, sio sisi. Unaona, unajuaje kama hayarejeshwi? Sisi tunajua kwa sababu aliyetamka ni Mtume. Wama yantiqu anil hawa. Kwa unasema vile vile haya maombi aina tatu hayarudi. Kisha Mtume akaanza kuyataja, da'watul walidi liwaladihi, maombi ya mzazi kwa mtoto wake. Da'watul walidi, maombi ya mzazi, liwaladihi, kwa mtoto wake, ai wa kiume au wa kike, mtoto wake akimwombea dua ya kheri, basi ujue hairudi. Ndio tukaambiwa katika kuwafanyia ihsani watoto wetu tuombee dua, sio wachapa tuwapiga tupiga makwaju marungu nini, hataki kwenda madrasa, hataki kuswali. Umemwombea dua shehe, dua yako hairudi mbele ya Allah kuhusu yeye mwanao, pamoja na kipigo kama vile wapiga mbwa sasa. Lakini mbona ukiomba dua wamsahau mtoto wako? Au kuna wazazi hajui kupiga, akipiga mtaa mzima utafunga hapo kuangalia sinema, kwamba jamani tayari huko watu waje waangalia kipigo, kama vile ampiga mwizi, kumbe mwanawe bana. Baada ya hapo ameshamvunja kila kitu, kisha anza kumpeleka hospitali kwa gharama yake yeye mwenyewe. Sasa kumbe jambo linakugharimu, kisha walifanya la nini? Anapiga mtoto anampasua, sio kwamba bahati mbaya akakusudia, sasa mpige amshikishie adabu. Mwenyewe anasema leo namshikisha adabu, kumpasua ndo kumshikisha adabu. Alafu utamwona yeye baba yenyewe huko madrasa alikimbia juzu ya ama hakumaliza, afu ampiga mwanawe ameshamaliza ama hadi juzu 5, anakaji utoro utoro tu fulani, amchapa kipigo cha mbwa koko. Sasa wakuchapa hapo na kupigwa ni nani? Ni huyu mtoto alifika angalau juzu 5 au wewe mbaba upigwe wewe? Sasa kama kuna jela watu mfano wako ukaingizwe jela wewe, juzu ya ama hujamaliza. Sasa muombee dua mwanao. Haina maana hachapwi mtoto. Uislamu umeruhusu mtoto kupigwa, lakini upigaji ambao hautaleta athari, upigaji wa kutia adabu, kumuonyesha kwamba hili alilofanya ni kosa, ni hivyo, sio kumpasua wala kumletea athari mbaya. Lakini dua nayo inahitajika na nafasi yake, da'watul walidi liwaladihi, maombi ya mzazi kwa mtoto wake hayarudi.
Na wengine wanaomba maombi kwa watoto mabaya vile vile hayarudi. Namwona mtoto kama na legelege hivi fulani asijui na kitu gani, kumbe mamake kila siku nitakupiga wewe mwana haramu. Mwana haramu ni nani? Mtoto wake amwambie hivyo. Mtizame vile kama jipunda. Jipunda ni nani? Mwanawe amwambie hivyo maneno mabaya, mtoto apate zile athari za dua mbaya, haelewi shule, hafahamu madrasa, akitumwa apoteza hela, kwa sababu yale maneno mabaya, mijidua mibaya mibaya inamwathiri. We ni mzazi, uangalie unachokisema kwa mwanao, hasira zikupelekee kusema lolote. Wa da'watu saim, na maombi ya mfungaji. Mtu akifunga ndo mahali ushahidi hapa, maombi yake hayarudi. Kwa maana unapoingia kwenye saumu upate muda wa kuomba dua, kwa sababu wewe una garantia ya kukubaliwa maombi yako mbele ya Allah. Omba, usisubiri ushafungua sasa usiku ndo akaomba dua. Ule muda hujafungua, kuna asilimia nyingi kama si zote za kukubaliwa dua mbele ya Allah. Wa da'watu almusafir, na vile vile maombi ya mtu msafiri. Anaposafiri mtu, wakati upo kwenye safari yake, ni msafiri, hajarudi, hajafanya ukaazi, basi dua yake hairudi popote alipo, popote atakapoenda duniani, dua yake ina sehemu ya kukubaliwa. Kwa wale wanaosafiri, waagana, mpe akiba maneno, niombee dua huko safarini, dua yake la turaddu, hayarejeshi maombi yake. Na mfano wa watu hawa imethibiti hadithi kutoka kwa Abu Huraira inda Tirmidhi wa Ibn Majah, Mtume anasema thalathatun la turaddu da'watuhum. Kwenye hadithi nyingine, thalathatu, watu aina tatu, la turaddu da'watuhum, hayarejeshi maombi yao. Watu aina tatu maombi yao hayarejeshwi. Mtume akaanza kusema as-saimu hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka atakapofungua. Mchana wote muda wako amefunga, maombi yake hayarudi. Akifungua tu, kwa hii ofa inakuwa imeishia pale, kwamba kuna asilimia za kukubaliwa inakuwa pale sasa zimeisha. Hatta yuftir, ana ofa hiyo mpaka atakapofungua. Wal imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu, kiongozi wa Uislamu aliyefanya uadilifu kwa Uislamu na kusimamia haki, naye huyu akiomba dua hairudi. Wa da'watul madhlum, na maombi ya mtu aliyedhulumiwa haki yake. Mtu amemdhulumu kitu chake, haki yake, akinyanyua mikono kumshtakia Allah, hiyo dua hairudi, itakupata tu, kama si leo kesho, kama si duniani akhira, lakini hairudi, lazima ikusibu wewe. Kuogopa sana maombi ya mtu mwenye kudhulumu. Mtume akasema wattaqi da'watal madhlum, ogopa mno maombi ya mtu aliyedhulumiwa. Turudi kwenye kitabu chetu, darasa bado hii pale pokusudia bado sipo,